Lakini tutajikita vile vile kusisitiza masuala ya vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla na maeneo yanayohusiana na maeneo oevu. Unajua, ili nilizungumze kidogo, waandishi wa habari, tunapozungumzia maeneo oevu ni maeneo yale ambayo ni wetland, ya eneo ambalo ni pana, limepanuka, ni sasa watu wengi wamekuwa wakivamia hayo maeneo kwa ajili ya kuchunga ng'ombe, kwa ajili ya kujenga, kitu ambacho ni kosa. Mungu alivyoumba na alivyoiumba dunia, mvua zote huwa zinanyesha milimani. Ikinyesha milimani ikakuta kuna miti, ina maana yale maji yanavyoshuka kwenye miti yanaenda kutengeneza hifadhi kwenye milima. Yanapotengeneza hifadhi kwenye milima ni kama tenki lako la maji ambalo limehifadhiwa pale. Kwa mvua zinaponyesha milimani zinakuwa na uwezo wa kutunza maji mengi kwenye milima ili mto uweze kuendelea kuflow, uendelea kutembea kwa mwaka mzima. Kwa hiyo sasa wewe unapokwenda kuingiliana na maeneo yale ambayo ni milima, ukakata miti, umepunguza uwezo wa mvua kuingiza maji kwenye ardhi kwa sababu udongo unakuwa uko tupu. Kwa hiyo mvua zikipiga zinachukua na udongo, zikichukua na udongo zinaleta mbomoko, tunaita udongo unabomoka bomoka, unatengeneza makorongo. Hayo makorongo ndio sasa huku chini sisi tunasema tunachota mchanga. Alafu kichota mchanga, ule mchanga unasema hapana, huo mchanga ni matokeo ya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo ya milima. Kwa tukitunza maeneo ya milima yakawa ni maeneo ya misitu, yakateka maji kama jinsi yalivyokusudiwa, tunakuwa na uhakika wa kuwa na mito ambayo kwa mwaka mzima inatembea. Lakini sio hicho tu, wakati wa mvua kubwa Mungu alitengeneza haya maeneo oevu kwa makusudi, kwa sababu mvua zinapokuwa zimenyesha yale maeneo oevu ndio yanateka maji, maji yanasambaa. Nia ni kwamba maji yakisambaa, wakati mwingine yamebeba sumu, wakati mwingine yamebeba uchafu. Kwa yanapokuwa yametulia kwenye maeneo oevu, yanapata nafasi ya kuacha yale madini tembo au kuacha uchafu kwenye yale maeneo oevu. Pole pole, baada ya muda, mvua zinapokuwa zimepungua, maji yanakuwa yameshasafishika, yanarudi kwenye mwelekeo wake wa mto. Kwa hiyo mto unafurika kwa mwaka mzima. Sasa wewe ukienda kujenga kwenye yale maeneo, umejenga mji au makazi kwenye eneo oevu, umeingiliana na mfumo wa maji. Na kama umeingiliana na mfumo wa maji, maana yake ni kwamba kwanza wewe mwenyewe utasombwa na mafuriko. Kwa wanaosombwa na mafuriko sio kwamba maji yamewafuata, wao ndio wamefuata maji. Lakini sio hicho tu, unaingilia na mfumo mzima wa maji kujisafisha katika mazingira. Kwa sababu maji lazima yapate mahali ambapo kama yalifurika kutoka kwenye vyoo vya watu huko, kwenye majumba huko, sijui maeneo ya milimani kule, yanapokuja kwenye maeneo oevu yanapata nafasi ya kuacha taka pale, pole pole yanakwenda kwenye mto yakiwa safi. Ndio maana katika enzi za zamani ukiangalia unakuta mto mmoja watu kuanzia kule mwanzoni wanaoga mtoni, lakini wanakwenda huko wanakwenda wanaoga mtoni mpaka kule bondeni, hawapati magonjwa. Kwa nini hawapati magonjwa pamoja na kwamba maji hayachemshwi? Ni kwa sababu mito ina kawaida na asili ya kujitakasa, kujisafisha, ili inapotoka eneo moja inapita kwenye eneo oevu, unajisafisha, unaendelea na mwendo wake. Kwa tukiingilia maeneo oevu, tukajenga, tukafanya maendelezo, tumeingiliana na mifumo ya asili ya maji. Matokeo yake tutapata mafuriko, lakini vile vile tutapata athari za kiafya zinazoendana na maji machafu. Sasa hivi ambao NEMC inaendelea kusukuma mbele kuhakikisha kwamba kasi ile ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira inaendelea kuzingatiwa, lakini vile vile wananchi wanaendelea kupata elimu, ni pamoja na kuongeza elimu kwa jamii. Na hii elimu tunawategemea sana nyie waandishi wa habari, mtusaidie. Okay, ikiwa ni pamoja na hizi tunaita community radio, okay, ambazo ni radio za kijamii katika maeneo husika. Tuna vipindi vingi ambavyo kwa mwaka huu tutaendelea kuhakikisha kwamba vipindi vya elimu kwa mazingira vinaendelea kuongezeka, ili kila siku pawepo na watu kuzungumzia kuhusu swala la mazingira. Lakini sio hicho tu, baraza lina mpango vile vile kuhakikisha kwamba kupitia kanda zake zile 13 tunakwenda kuanzisha klabu za mazingira katika shule za msingi na katika shule za sekondari zote.
Tutaweza kuchukua labda watu hata watano watano, kumi kumi, kutegemea na mpango utakapokuwepo. Tutakuwa tukiwafanyia mafunzo na tutaweka curriculum ya jumla ile ambayo ni rahisi mtu kuisoma au kuielewa, inayohusiana na upandaji miti, kuhusiana na ukusanyaji wa taka majumbani, masuala yanayohusiana na mazingira kwa ujumla, kutokuchafua mazingira, kumwaga maji machafu, yale maswali ya msingi rahisi rahisi ambayo yataifanya jamii ianze kuondokana na tabia iliyokuwepo ya zamani ya watu kuacha mazingira, sasa hivi ianze kuingia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tutakuwa na huo mpango ambapo katika primary school, katika secondary school, klabu za mazingira tunakwenda kuzilea. Na katika kuzilea ni pamoja na kufundisha wale watoto, tukijua kwamba wao wakianza kufundishwa katika umri mdogo ni rahisi zaidi kuliko watu ambao wana umri kama wa mimi. Kugeuka ukishakuwa mtu mzima wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini ukianza na mtoto mdogo inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tutaomba sana waandishi wa habari mtusaidie katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika hili, kwamba tuende tuanze kuelimisha na kukikamata kile kizazi cha watoto wadogo kuanzia shule za msingi na sekondari, waanze kuchukulia mazingira kama ni sehemu ya maisha yao ya kila siku katika mwenendo mzima wa maisha yao katika utoto wao. Tunaamini kwamba watakapokuwa wakubwa tayari ile tabia itakuwa imejengeka. Kwa hiyo tutakuwa tumejenga jamii ya Kitanzania ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko tulivyo sasa hivi. Shuhudia katika kipindi cha miaka 7 hatujasikia kipindupindu. Kwa nini? Wakati miaka ya kule nyuma wote tuliona kila mwaka ilikuwa ni kipindupindu. Hospitali zetu zile za Mwananyamala, sijui wapi, ilikuwa ni kipindupindu kila msimu wa mvua. Lakini kwa miaka 7 haipo. Kwa nini? Ni kwa sababu serikali ya awamu ya 6 imeboresha usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na usafi wa kila Jumamosi, lakini kuendelea kuelimisha jamii kupitia vyombo vya habari ambavyo tunawashukuru mmeendelea kusaidia kama wanahabari. Jamii ijue kwamba ukiwa kwenye mazingira yaliyo chafu na magonjwa vile vile yataweza kukuandama. Kwa hiyo hayo ni moja ya mafanikio ambayo kwa kweli tunajivunia kwamba sasa hivi wananchi wa Tanzania wanaendelea kuishi maisha ambayo ni ya afya, tofauti na huko nyuma ambavyo watu tulikuwa tukikimbizana kila siku kuona hata namna ya kula chakula, na wote tunajua mama ntilie sasa hivi watu wanakula kwa uhuru, ni kwa sababu ya afya pamoja na hali nzima imeboreshwa kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika afya ambayo ni nzuri zaidi. Jitahidi sana kwamba kwenye maeneo yote haya, hasa maeneo yale ambayo ndio tunakwenda kukinga maji kama ya Julius Nyerere Hydropower, tuendelee kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa.